Ndugu yangu, rafiki yangu, hivi umewahi hata siku moja kuibusu ardhi? Ndiyo, hivi hata siku moja umewahi kuibusu ardhi? Ama unaishia tu kumbusu mpenzi wako? Vipi je, umewahi kuiombea ardhi? Ukakaa, ukafanya dua, ukafanya sala, maombi, kuiombea ardhi? Najua haujafanya hivyo, nami wala sikulaumu, ni kwa sababu haujui siri iliyopo katika ardhi. Laiti ungejua, ungekuwa unaiombea ardhi, ungekuwa unapiga dua kwa ajili ya ardhi. Mzazi mwingine akikuta mtoto wake anacheza nje, yuko pekupeku, anampiga. Hii unajua ina maana gani? Nitakupa jibu. Viongozi wakubwa wa kidini na kisiasa duniani pote wanajua siri iliyopo katika ardhi, na ndio maana wakifika sehemu ubusu ardhi. Musa kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia vua viatu. Unaelewa maana yake? Uhusiano wetu na Mungu upo kwenye ardhi. Maombi ya mtu aliyekanyaga ardhi pekupeku hujibiwa haraka kuliko haya ya kuomba umevaa viatu kwenye tiles. Ndugu yangu, maombi ya mtu aliyekanyaga ardhi yupo pekupeku, maombi yake hujibiwa haraka kuliko haya maombi yetu sisi tunaomba tukiwa tumevaa viatu tena kwenye tiles. Udongo ni maisha. Ndiyo, ardhi ni maisha. Udongo ni uhai. Biblia inasema tumeumbwa kwa udongo. Mimea yote inayotupa msosi, hewa safi na tiba inategemea udongo. Bila udongo hakuna chakula, bila udongo hakuna maisha. Vitu vyote vyenye thamani vinahifadhiwa kwenye udongo. Mafuta, madini na wasomi nguli, matajiri na viongozi mashuhuri, manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu, wote wametulia zao tuli udongoni huko. Hivyo kwenye udongo vitu vyote vya thamani vipo huko: mafuta, madini, kama nilivyosema, wasomi nguli, matajiri, viongozi mashuhuri, manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu ambao wametangulia mbele ya haki, wote hao wapo zao kwenye udongo, wametulia tuli. Yawezekana hapo uliposimama alizikwa nabii, alizikwa profesa, pengine alizikwa bilionea. Yawezekana hapo uliposimama imelala dhahabu, labda hapo ulipo chini kuna mafuta, ukichimba tu unakuwa tajiri. Ndugu yangu, ardhi usiichukulie poa kabisa. Wazee wa zamani walitibu madonda na magonjwa kibao wakitumia udongo. Nakumbuka hata sisi utotoni, ukijikwaa tu uliwekwa udongo kwenye kidonda, damu inaganda. Baada ya siku 3 kidonda kinakauka, ukibandua umepona mpya hiyo. Chukua mpira wako wa sodo mtaani. Yesu Kristo alimponya kipofu kwa udongo. Alitema mate kwenye udongo, akatengeneza tope, akampaka yule kipofu. Kipofu akapona, macho yake akapata kuona tena. Nenda kasome kitabu kitakatifu cha Biblia, Yohana 9 mstari wa 6 hadi wa 7, utapata hapo mkasa mzima. Una stresi ambazo haziishi, ndugu yangu, anza kutembea peku peku, stresi zitaisha. Kanyaga udongo. Una hasira za mkizi, hebu tembea peku. Hauna usingizi mzuri, tembea peku. Miguu yako inawaka moto, tembea peku. Una presha inakusumbua, tembea peku ndugu yangu. Tembea peku hata mara 2 kwa wiki kama hauwezi kutembea kila siku. Yani tembea peku peku hata mara 2 kwa wiki. Ila kama unaweza kutembea peku peku, tembea tu kama vile ndugu yetu Mrisho Mpoto. Ukiifanya hii kuwa tabia yako, utaepuka magonjwa mengi. Na hapa sio lazima utembee peku kwenda sokoni, kazini, hata hapo nyumbani. Tembea tembea hapo nyumbani, fagia uwanja ukiwa pekupeku, osha vyombo hapo ukiwa pekupeku, hapo hapo nyumbani zunguka tu. Tumia nusu saa inatosha. Zingatia, sijasema uende kazini pekupeku. Ukifanya hivyo utaitwa mchawi. Alafu useme ho, Dastani huyo kaniambia. Sijasema uende kazini pekupeku, mtaani huko sehemu zingine pekupeku, hapana. Hapo hapo nyumbani. Wenzetu wazungu wanajua siri ya kutembea peku.
Na wenyewe wanafanya sana hii, wenyewe wanaiita grounding. Hii ni sehemu ya utamaduni wao. Hata wakija huku kwetu utawakuta pekupeku kwenye fukwe za bahari. Wapo hapo wanatekenywa na mchanga, tena wanashinda hapo na vichupi tu, wanatekenywa we na mchanga hapo mpaka mwili mzima. Ule mtekenyo sasa ndio dili, ule mtekenyo kwenye miguu ndio tiba yenyewe. Wataalamu wanasema baada ya kula usiku usilale bila kutembea peku, utekenywe na udongo. Zunguka hapo nyumbani kwako ukiwa pekupeku, kanyaga udongo na sio pelving. Kanyaga udongo, sio pelving ama tiles. Kanyaga udongo wenyewe. Ule mtekenyo unaoupata baada ya kukanyaga pumzi za udongo na vimchanga mchanga, ule mtekenyo unashtua mifumo yako ya mwili. Fanya hivyo nusu saa kwa siku inatosha. Kutembea peku hukuweka mbali na magonjwa kama vile magonjwa ya figo, presha, kisukari na uchizi pia. Ndiyo, unapotembea tembea peku inakuweka mbali na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya figo, presha, kisukari na hata uchizi. Ndugu yangu, tembea peku ushangae maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hata furaha yako itaongezeka hafla binivuu. Zile tabia za kitu kidogo tu unawaka, unakuwa una paniki kama mweu, zenyewe zitaisha. Mgusano wa ardhi na nyayo za miguu mara kwa mara unasababisha kila kiungo cha mwili wako kufanya kazi yake vizuri. Viungo vyote vya mwili kuanzia moyo mpaka macho vimeunganishwa na nyayo za miguuni. Lengo, ukanyage ardhi, ukutane na nguvu ya Mungu kupitia udongo. Ndiyo maana mchawi akichukua unyayo wako, alo, umekwisha. Uhai wa binadamu uko kwenye nyayo za miguu yake. Ndiyo maana hata wakunga, kama mtoto akichelewa kulia, wanasugua nyayo au kuzipigapiga kidogo, na mtoto anaanza kulia na kuhema, na mifumo yote ya mtoto inaanza kufanya kazi. Hapo unaweza ukaona uhusiano uliopo baina ya unyayo na mwili mzima. Ardhi hii unayoiona, ardhi inaongea, ardhi inahisi, ardhi inaishi na inakufa pia. Ardhi ni uhai, ardhi ina nguvu anazozihitaji mwanadamu ili aweze kuwa salama. Ukitembea peku, sio tu nyayo zinaimarishwa na kuwa ngumu kama kiatu, bali hata viungo vingine kama vile ubongo, moyo, maini, figo, misuli, mifupa na viungo vya mwili kote vinaimarika kwa uwiano huo huo. Ndio maana si ajabu kumkuta mkulima anayelima pekupeku shambani yuko vizuri, tofauti na yule ambaye muda wote amevaa viatu. Ndugu yangu, usifanye utani na hili. Mfano mzuri, angalia afya ya mwili na akili ya watoto wanaocheza ardhini bila viatu, alafu nenda kawalinganishe na watoto wako ambao kila kukicha wapo kwenye tiles, kila kukicha wapo kwenye pelvings. Tofauti ni kubwa. Yaani ardhi unaiita chafu wakati wenzako wanaibusu. Ardhi inayokupa chakula unaiita chafu. Ardhi inayokustiri siku ukifa unaiita chafu. Una akili wewe? Hebu muombe msamaha Mwenyezi Mungu, maana hii ni dhambi kubwa. Lakini pia hata kiroho kuna connection kubwa kati ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu, miti na ardhi. Maombi unayoyafanya ukiwa umekanyaga ardhi, yaani uko pekupeku, maombi hayo yana nguvu sana. Ndiyo maana wazee wetu walipanda milimani na kuomba wakiwa peku. Sehemu za kuabudia unapaswa kwenda ukiwa peku. Tenga siku yako maalum ya kuongea na Mwenyezi Mungu wako ukiwa umekanyaga ardhi, alafu utaona maajabu. Mwenyezi Mungu anataka hivyo. Hata Musa alipokutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia vua viatu. Usipoijua nguvu ya ardhi utapitwa na mengi mjomba. Usipoijua nguvu ya ardhi utapitwa na mengi shangazi. Bi Kidude wa Zanzibar alipoulizwa siri ya kuishi miaka mingi, alisema yeye havai viatu, kwani kuvaa viatu ni chanzo kikubwa cha matatizo mengi ambayo hupelekea kufupisha maisha yetu ikiwemo maradhi. Hayo Ndiyo alikuwa majibu ya Bi Kidude. Hakuishia hapo. Bi Kidude alisema unapotembea peku unaunganishwa moja kwa moja na nguvu ya asili ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambayo inakupa faida ya kuishi miaka mingi. Ndugu yetu wa hapa nyumbani Tanzania, Mrisho Mpoto, anakwambia ili uwe na akili lazima ukanyage chini, lazima ukanyage ardhi. Ili uishi kwa muda mrefu lazima ukanyage chini. Huyo Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto anasema watu wengi siku hizi hawana akili kwa sababu mwili unakosa connection na udongo, na hivyo wengi wanakuwa mbumbumbu tu. Kutembea pekupeku kunaamsha akili. Hebu piga picha enzi zako zile zamani, unakwenda shule pekupeku. Ukifika shuleni unavunja hesabu kinoma noma, yani Kiingereza kinaingia, hesabu safi kabisa. Baada ya kuja mambo ya viatu. Sasa angalia watoto wetu wa sasa, akili zimesinzia kweli kweli, hawaambiliki, hawasikii, yani hata kujisimamia hawawezi. Mrisho Mpoto anakwambia siku hizi watu wengi ni dhaifu mno kwa sababu wanajitenga na ardhi. Leo hii hakuna mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto 10 ama kuzaa watoto 12, lakini zamani iliwezekana. Zamani bibi zetu, mama zetu walizaa watoto 10, 12, lakini leo hii akina mama, akina dada, watoto wawili tu tayari wamekwisha zeeka. Hata vijana wa siku hizi na wenyewe pia uwezo wao wa kumudu tendo ni mdogo. Raundi moja tu tayari hoi, yani pumzi kisoda. Ndugu yangu, utamu wa barabara ni kutembea peku. Huu ni msemo wa huko Komoro kwamba tunaona fahari kutembea peku kwenye malumalu kuliko kutembea peku ardhini. Kwanza, tiles ni hatari, zinaleta ugonjwa wa miguu. Leo hii watu kibao tu wanaumwa magonjwa ya miguu. Maamuzi ni yako, kazi ni kwako. Kumbuka, sijasema kwamba tusitembee kwenye tiles ama kwenye paving, lakini tutenge muda pia tutembee pekupeku kwenye ardhi, tuiombee ardhi, tuibusu ardhi. Yako mengi ya kusema kuhusu ardhi, ila kwa leo wacha niishie hapa. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni Dastan Fredi Kamala. Shukran, hadi wakati mwingine, hadi wakati mwingine.